Ni wasaa, ni muda wa kuyachakata na kuyaweka hadharani mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi naitwa Ernest Singano, mbele yangu ya kamera nipo kwa Shabani, yeye mwenyewe ni Shabani Mpira Pesa, na hapa ni Mpira Pesa kwenyewe Magomeni. Kubwa zaidi mengi yaliyojiri, Ali Shabani Kamwe ni kama bado anaendelea kuwatesa Simba. Picha yake ambayo amekunja na kuweka mikono hivi inasemekana inawaumiza sana wana Simba. Ni kweli Simba kuna jasusi ambaye anazitoa taarifa na kuzipeleka Young Africans. Ali Shabani Kamwe ameweka hadharani ya kwamba jasusi wao bado anaendelea kuwapa taarifa. Shabani, upo vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanasonga?
Alhamdulillah, Allah anatia baraka zake, niko vizuri.
Furaha inarejea baada ya kupoteza mchezo.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mechi tuna michezo sita. Tumecheza mchezo mmoja, imebaki mitano. Na nia yetu bado iko pale pale na target yetu iko pale pale, lakini mechi ya kwanza tumepoteza. Kwa hiyo mimi upande wangu bado furaha ninayo na bado tunapambana kuhakikisha tunatoka hapa kwenda katika hatua nyingine.
Ali Shabani Kamwe anasema kuna jasusi ambaye anampa taarifa, ni mara baada ya pia kupoteza mchezo wenu ule wa dhidi ya Petro Atletico, lakini anasema kuna picha fulani hivi nimeona ameposti asubuhi na kusema kwamba ile picha inawaumiza sana. Natumai hata wewe mwenyewe Shabani umeona. Tuanzie ile jasusi ambaye anazitoa taarifa Simba kuzipeleka Young Africans.
Yaani taarifa zipi? Kwa sababu sijajua taarifa anazotoa zipi, kwa sababu sisi tumecheza mechi na mpira ni mchezo wa wazi. Sasa mtu anaposema kuna taarifa anatoa ili sisi tupoteze game, hizo ni habari za kitoto. Alafu sisi klabu yetu haiendeshi kitoto. Sasa kama yeye ana mambo ya kitoto akacheze mdako na watoto wenzie. Sisi tunazungumzia mpira. Then tumecheza mpira na Petro de Luanda, kuna sehemu ametuzidi, wampata matokeo. Anatengeneza chuki baina ya wanasimba na viongozi wao. Hakuna jasusi, hamna timu isopoteza duniani katika mpira, hakuna. Kwa hiyo anatengeneza story ambazo ni za uongo. Sisi tunasema mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya makosa dhidi ya Petro de Luanda, tumepoteza, na bado tuna matumaini ya kufanya vizuri hapo mbele. Kwa hiyo kama yeye anasema kuna jasusi, nadhani hayo labda ni maneno, labda saa nyingine jasusi wa yule mwanamke ambaye kamwacha, kuna watu wamemfanyia kitu kibaya, wamemchukulia, labda jasusi huyo.
Kwa nini?
Kwa sababu yule mwanamke kamshindwa, kuna mtu anapiga zaidi yake. Na ndio maana amemshindwa. Sasa jasusi kama alikuwa na jasusi wa nguvu angemweka yule dada alindwe, lakini kashindwa. Mwisho wa siku hakuna ndoa inadumu wiki ikafa. Ukiona hivyo basi wewe hauko vizuri. Sababu mwanamke anahitaji huduma ya ndani, hasa ya ndani. Chakula hata kwa ukipo. Anachokufuata wewe akupe huduma ndani. Huduma huna, anaondoka. Angekuwa na jasusi katika shughuli ile, ningemuona mwamba. Lakini kwenye Simba au jasusi hana.
Hii pressure anayoipelekea Ali Shabani Kamwe mara baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Petro ni kama anataka kumetoa kwenye reli sasa wana Simba.
Hawezi kututoa kwenye reli. Simba klabu kubwa sana, hawezi kutoka kwenye reli. Simba tumecheza mchezo wa kwanza, tumepoteza game, then kila mtu ataangalia wapi alikosea. Benchi la ufundi wataangalia wapi amekosea, wachezaji watajua sehemu gani walifanya makosa, na sisi mashabiki na wanachama kwa upande wetu nje ya uwanja, na sisi tutaangalia wapi tulipokosea. Mechi inayofuata tutajirekebisha na inshallah tutafanya vizuri. Sio Simba klabu ya kwanza kwenye mashindano kama yale, mechi ya kwanza kupoteza baadaye akawa bingwa. Mimi niwape watu mfano. Ivory Coast kaandaa mashindano ya nini AFCON nadhani kama mwaka jana mwaka juzi. Hamna mtu anategemea kama Cote d'Ivoire anaweza akawa bingwa. Si ndio hivyo? Lakini walipoteza mechi, baadaye wakarecover wakaja kuchukua ubingwa. Lakini wale walishinda mechi za kwanza hawajachukua ubingwa. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa, na si imani yetu kwamba bado tuna michezo mitano. Katika michezo mitano tutapambana tuhakikishe tunatoka hatua hii kwenda hatua nyingine.
Sawa Shabani, Ali Shabani Kamwe pengine imekuja pia issue ya uwanja kwamba Simba kupoteza Benjamin Mkapa, issue ya uwanja pia inachangia kwamba kwa nini hizi timu zote zitoke Benjamin Mkapa zielekee New Amaan na Simba asalie Benjamin Mkapa, kwamba imeanzishwa pia propaganda ya uwanja.
Uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja wa mpira, na Simba klabu yetu ya mpira. Mwanajeshi achagui poli la kwenda kupigana, popote anapigana. Simba wanajeshi, uwanja ambao umetupa mafanikio Benjamin Mkapa, wana Simba, na mpaka leo heshima yetu iko kubwa katika ubora wa Afrika kimpira, Benjamin Mkapa. Imani zingine tuziache na wenye imani, kila mtu ana imani yake. Simba klabu ya mpira, narudia tena, Simba ni klabu ya mpira. Simba watarekebisha pale walipokosea.
Benjamin Mkapa tushacheza mechi nyingi sana, lakini tulizopoteza ni chache kuliko tulizopata matokeo. Sasa leo akitokea mtu akasema, nasikia tu watu wanasema, oh, Benjamin Mkapa hapafai, Benjamin Mkapa siku na nini, hayo yote yatasemwa, lakini lazima muangalie na yule adui yako na yeye kajiandaa vipi, sababu huu ni mpira, mchezo wa wazi. Kwa hiyo kwa mtu yoyote anayejua thamani ya mpira na anajua mpira maana yake, hawezi kusema Benjamin Mkapa hapafai. Kinachotakiwa uangalie wapi uliteleza, kwa sababu timu yetu tumeona imeandaliwa, wachezaji wamepambana, lakini katika mpira kuna matokeo matatu. Tukio moja ambalo la mwisho kabisa ile la kufungwa na tumelipata Simba. Sasa leo isitokee vikaja visababu sababu vingine. Inawezekana ukatoka Benjamin Mkapa, ukaenda uwanja mwingine ukafungwa, haya utahama. Utaenda mwingine utafungwa, utaenda utahama. Basi watakuwa kichwa chako ni kibovu.
Shabani, hii pressure ambayo wanamepelekea Young Africans haimiumizi kwa sababu wao wameshinda, ndio maana wanapeleka pressure kwamba mambo si shwari huko Msimbazi.
Hawajatupa pressure sisi. Wanawapa pressure mashabiki ambao hawaelewi maana ya mpira. Lakini kwa mashabiki ambao wanajua maana ya mpira, pressure hakuna. Kinachotakiwa ulipoteleza lazima ujipange, ufanye vizuri kwenye mechi ijayo. Si umemwona yule Jessica Bwele kafungwa goli 4 na Al Ahly. Inawezekana kundi lile yule ndo akaenda. Ndio mpira ulivyo. Sasa kuna watu kwenye mpira wanakuwa waganga wa kienyeji wa kutabiri cha mbele.
Kuna watu
Wanakuwa waganga kienyeji na ndio hawa kina Ally Kamwe sasa. Angekuwa mtu wa maana angetabiri yule mwanamke nikimuoa watu watanichukulia, asingeoa.
Shabani.
Lakini ana jasusi wa kumchunguza Simba. Unashindwa kuchunguza familia yako, uchunguze mwana, uchunguze Simba. Huwezi kuchunguza taasisi kama Simba. Umezaliwa, wazazi wako wamezaliwa wameikuta Simba Sports Club. Na uhakika kabisa hakuna mtu kwenye familia yake inayopata umri wa klabu ya Simba. Hakuna. Wameikuta Simba. Sasa leo mtoto mdogo aijue
Hizi taarifa pengine tumuulize zaidi kwamba huyu mtu ni nani na hizi taarifa zinatokaje?
Ali comedy. Sisi tuzungumze na watu comedy, sio tuzungumzia mpira. Ali ni comedy. Sasa hivi ameingia kwenye klabu anakuwa comedy. Na afanye comedy ili maisha yaende. Ali comedy. Sasa kama anazungumzia comedy, azungumzie comedy, azungumzie mpira. Sisi kwenye mpira tunasema Simba tumepoteza game. Tumefanya makosa, tumepoteza game. Tunajipanga kwa mechi ijayo. Yeye anatuletea comedy, sio ana jasusi, sio ana nani, si jasusi atusaidia nini?
Kwamba kabla ya mchezo wanasoma mazingira bana, kuna nini kinaendelea, jasusi anatoa taarifa. Wamepanga mipango gani, jasusi anatoa taarifa. Hata issue ya jezi kabla hazijatoka hizi za kimataifa, mtu aliongea kwamba Simba hawatotoa jezi mpya, zile zile watazibadilisha logo na mdhamini, ndipo ambacho wataenda kucheza nazo kimataifa. Hizi zote taarifa zinatoka Shabani.
Sikiliza nikwambie. Simba ni taasisi kubwa sana. Swala la yeye kusema sawa, sio kama yeye ndo alolichunguza kuna jasusi wake. Hapana. Simba wenyewe viongozi wanajua kwamba jezi hazitoki mpya. Zinatolewa hizi hizi lakini zinawekwa logo.
Hiyo inatakiwa iwe siri sasa ya klabu.
Kabla yeye hajajua. Siri, lakini ili swala siliko wazi kwamba jezi ni ile ile. Lakini kwa wanunuzi sasa watu, mtu lazima awekewe kama question kwamba bwana kitu fulani kitatoka siku fulani. Lakini wenyewe viongozi wetu wanajua kabla yeye bado hajajua. Sasa yeye anapokuja kutangaza kwamba yeye ana jasusi ndani, yule azungumza uongo. Na kwa nini azungumze uongo? Azungumze uhalisia wa kitu kilichokuwepo. Sawa. Swala la si jezi yetu imetoka hivi, mara imetoka hivi, yeye hilo alimuhusu.
Na baadhi hata mashabiki pia wanajua wa Young Africans. Yaani kama wanasambaziwa hizi taarifa.
Swala la Yanga sisi tunajua. Si wameenda Zanzibar? Kuna mtu Zanzibar pale uwanjani kazima taa amefanya vitu vyao mpaka leo kuna watu wanadai hawajapewa hela yao.
Na nyie pia mnazijua taarifa zake.
Tunajua zote, si mbona tuseme? Hatusemi kwa sababu tunajua kila mtu ana mapambano yake. Wameenda Zanzibar. Kuna watoto hawajawalipa wameondoka, kuna watu si wa usalama ambao waliwazimia taa ili waloge hawajawalipa, na kuna watu wanalalamika Zanzibar. Sasa haya yote sisi sikiza nikwambie kitu kimoja bro. Mpira ulivyo, ukileta comedy sana basi unaharibu ladha ya mpira. Tuzungumze mpira. Mambo ya wao wanayoyafanya yote sisi tunajua. Hatusemi kwa sababu tunajua na ndio mipango yao. Sawa eh? Kila mtu ana mipango yake. Zungumzia mpira. Simba tumecheza, tumepoteza mechi. Sio Simba peke yetu, kuna timu zimefungwa. Lakini sisi inaonekana wao wameweka jasusi kwetu. Hawana jasusi. Wanatumia tu ile brand ya klabu ili kupaisha majina yao. Kama wao kweli nguvu yao kubwa, hajizungumzie mwenyewe bila hata kujata Simba.
Hawezi kupata thamani kwenye klabu yake. Kwa hiyo hawezi kupata thamani. Asipoitaja Simba hawezi kupata thamani katika maneno yake.
Kwa kama maneno yake lazima izungumzie.
Lazima atembee kwenye Simba na ndo aishi. Mwambie mwezi mzima usizungumzie Simba kama utaona atapata hata watu wa kwenda kumwangalia. Lakini anapozungumzia Simba ina maana ndo anapata nguvu. Sasa wewe mwache azungumzie, lakini mimi nimwambie Ali. Ali mdogo sana. Hawezi kujua tafsiri wala kitu chochote cha Simba. Hawezi kujua kitu siri yoyote ya Simba. Ali
Kuna ile picha yake ile ambayo mkifungwa ama mkipata matokeo mabaya anaika mikono hivi na anaonyesha hii moja ya kucheka. Unajua ile? Inasemekana inamuumiza sana ile picha.
inamuumiza nani?
Mashabiki wa Simba ambao
Inatuumiza kwa nini ile picha kwake yeye? Yaani yeye atakapofanya vyovyote, amefanya yeye. Sisi Simba mambo yetu tunafanya kama sisi Simba. Na ndio maana unakuta mpaka leo hatuko katika comedy ya mpira. Mpaka leo ukizungumzia uhalisia wa kimpira, Simba ni mkubwa kuliko klabu yote CECAFA. Ukizungumzia uhalisia wa mpira, Simba ndo mkubwa kuliko klabu yote CECAFA. Ukizungumzia comedian na mambo ya ovyo ovyo, nyuma mwiko mkubwa kuliko Simba. Lakini ukizungumzia mpira, kwa sababu mpira unachezwa uwanjani, leo wanatoa renki za timu bora hawakupi kwa sababu ulikuwa kwa bosi unaosha vyombo, wanakupa kwa sababu timu yako imecheza. Sisi tuko nafasi ya ngapi?
ya 5 takriban ya 10 na
Wao ndo wamezaliwa 35, sisi 36. Kwa nini alozaliwa 36 awe juu, yule wa 35 yule anajifanya mkongwe amekuwa nafasi ya 10 na? Kwa sababu wako katika comedy. Sisi tunazungumzia mpira. Leo ukizungumzia klabu ambayo katika CECAFA namba 1 ni Simba Sports Club. Wao wako si nafasi ya ngapi? Kwa hiyo kuna vitu vingine ukimsikiliza msemaji, msemaji ni mtu ambaye anasikilizwa na watu wake. Hazungumzie mpira. Ali hana uwezo wa kuweka jasusi kwenye Simba. Hata kiongozi wake yote hawezi kuweka. Mimi labda niwaambie tu, wanajisumbua. Hata ufanye nini, lakini mwisho wa siku kinachoamua kwenye pitch.
Shabani, hapo hapo taarifa nimeiona kwamba FAR Rabat yawasilisha barua CAF kupinga maamuzi ya mechi yao dhidi ya Young Africans. Ni kweli FAR Rabat wanaweza wakaambulia chochote kitu? Kuna mabadiliko yote yanaweza yakatokea?
Mpira umechezwa na sisi tunapenda mpira wa haki. Simba tunapenda sana haki. Juzi tumefungwa, hakuna mwana Simba ambaye kalalamika. Hata kama goli letu tumefungwa, kaanza kuchezewa mligo faulu. Na faulu ya wazi kabisa. Lakini wana Simba tunajua tumepoteza game, tutajipanga kwa mechi ijayo. Wao mechi ya pili, mechi dhidi ya Silver Strike, wamekataliwa goli Silver Strike ambayo ilikuwa linamuondoa nyuma mwiko kwa mashindano. Mechi ya FAR Rabat juzi, goli safi kabisa, wamekataliwa goli. Lakini nasema ukiishi kwa kudhulumu na wewe lazima utadhulumiwa. Kama ulipata mali kwa sababu umedhulumu, hata ukiwa na zile mali miaka 50, basi ujue mali zako zitapotea kwa sababu ya kudhulumiwa.
Unamaanisha nini?
Itafikia kipindi na wao watakutana na haya wanaoyafanya.
Wanasema na wao washazulumiwa.
Wanadhulumu, hawajadhulumiwa, wao wanadhulumu. Sawa. Goli limeingia kwenye nyavu kabisa, mwamuzi anasema ile goli sijui foul show, yani hata haieleweki. Goli lao wao halijagusa nyavu wanaolalamikia. Lakini magoli mawili hayo walofunga FAR Rabat na wale Silver Strike yamegusa nyavu.
Sasa taarifa ni kwamba FAR Rabat yawasilisha maamuzi CAF.
Wao FAR Rabat wameona makosa na taratibu zipo, wamefuata taratibu. Siwezi kuwazungumzia sana.
Unaona wakiwaambulia kwenye hiki chochote kitu.
Wao nadhani kwenye kunyang'anywa pointi hakuna. Lakini wanachohitaji haki itendeke na mwamuzi alochezesha achukuliwe adhabu ili wengine wasirudie. Aliyeshinda kashinda. Lakini mimi niseme mpira hauhitaji ujanja ujanja. Tumeona Pyramids, mabingwa wa Afrika, klabu bingwa sasa hivi. Timu yao ni bora. Wambeba ubingwa kila Mwafrika kalizika. Usiende kimagumashi kwa sababu uonekane wewe ushinde. Sawa. Sasa wanapofanya kienyeji ndio maana unaona comedy nyingi kuliko hata uhalisia. Simeelewa? Sasa sisi comedy hatufanyi. Kama hali anafanya comedian, acha afanye comedy. Sisi tunazungumzia mpira. Timu yetu inaondoka kuelekea Mali, inaenda kucheza mechi ya pili. Maandalizi ya sasa yalokuwepo wana Simba. Kwenye mechi ile tumepoteza game. Then benchi la ufundi lijitafakari, then wachezaji wajitafakari, na sisi mashabiki na wanachama tujitafakari wapi tulipoteleza ili tupate matokeo kwenye mechi ijayo. Hata ukilaumu ukitukana, mechi ishaisha, tushapoteza mechi.
Pantev ajitathmini na yeye.
Na
Maana kelele nyingi ni kuhusiana na Pantev.
ndio benchi la ufundi. Inawezekana Pantev ajitathmini, wachezaji watathmini, na sisi mashabiki. Mashabiki tuliitwa uwanjani, lakini kuna watu wanalalamika uwanja umechezewa.
Uwanja?
Si kuna watu wanalalamika, nimeona huko. Kuna watu wanalalamika uwanja umechezewa, kwa nini si masteka watatu, sijui kuna mambo kibao.
Wamemkosa nafasi.
Niwakumbushe kitu kimoja tu, kama atakayekasirika kasiriki. Kuna mechi zetu Simba zimeamuliwa na mabeki na mastreka wote wapo. Au uongo?
Sahihi.
Tuzungumze uhalisia, tusiongee kwa sababu umewekewa maiki, unataka uongee kama vile mtu ambaye unaongea. Sawa, tuzungumze uhalisia. Mechi ngapi wanaenda kuamua mabeki wetu bila hata washambuliaji? Mechi ya juzi mwalimu baadaye kaingiza washambuliaji wawili katika watatu. Alikosekana Gomez mwalimu tu. Lakini Steven Desse pamoja na John Sansoa waliingia zaidi ya dakika 30 wamecheza. Ndio hivyo. Kuna goli lolote walikuwa wamefunga?
Unataka waanze.
Ndio inawezekana wakaanza tufunge.
Unafurahishwa na anachokifanya Pantev?
Mwalimu yeye ndo anajua mfumo wa timu anaocheza nayo. Lazima tuzungumze. Unajua mimi napenda kuheshimu majukumu ya watu. Mimi hata wewe mwandishi nakuheshimu. Na yani na ndo taratibu wangu ulivyo. Mwalimu Simba tumemleta kama kocha wa kuja kutufanyia kazi yetu na akafanya kazi yetu. Mashabiki vigeugeu na viherehere sana.
Kuna mashabiki wa Simba?
Viherehere na wengine ni vigeugeu kwa sababu gani? Nakwambia hivi, niambie, Simba wakati wanacheza na JKT Tanzania, Simba tumecheza na wale Mswatini. Hivi kuna mtu kamtukana mwalimu?
Hakuna.
Mwalimu yule mwingine au yule yule?
Yule yule mwalimu.
Sasa wewe unawaelewa mashabiki?
Mashabiki wanapenda furaha.
Hata wewe shabiki, kuna siku unatoka nyumbani kwako ukaenda kutafuta riziki ukarudi huna mia, ufukuzwe nyumbani kwako. Watoto wako waanze kukutukana kwamba wewe baba huna lolote, ondoka. Inawezekana?
Haiwezekani.
Si lazima watakana wewe, ili mradi wajue baba kwani ilikuwaje mpaka wewe umekosa pesa, au wewe mwenyewe utatafakari mimi nimekosea wapi, kesho niingie mtaa gani ili nikapate riziki, si ndio hivyo? Sasa kwa nini wanaenda kumhukumu mwalimu katika mechi moja? Kuna watu wameongea maneno, mimi niseme ukweli tu, kila mtu nafsi yake na muuma kwake. Lakini mimi niseme kuna watu wanatukosea sana.
Kuna mashabiki
Kuna mashabiki wakishika kamera zenu hizi wanaongea vitu vya ovyo. Mimi nikwambie ukweli. Atakayekasirika kasirika, sababu najua kuna watu wengine kazi zao kukasirika, wanataka kujipa wao. Wao wana majukumu gani? Wameisaidia Simba ishinde kama wao? Kwa sababu uwanjani wamekuja, tulikuwa tunashangilia muda wa matukio. Mtu kapiga chenga anashangilia, uongo.
Sahihi.
Saa nyingine anaongea kwenye kamera muda wote kakaa domo limefanya hivi mpaka linanuka, hajapiga kelele hata moja kushangilia timu yake.
Alafu baadaye analaumu.
Alafu baadaye atoka nje anaona kamera anakuambia mwalimu, yaani anaongea ni kama mtu haiwezekani. Waache hivyo vitu. Huu ni mpira. Huu ni mpira. Mpira una falsafa kama unavyojiona wewe, unapoondoka kwako ukaenda huko ukatafuta ukarudi huna kitu na familia ikakupokea. Mwalimu huyu tumemshangilia juzi mechi ya JKT. Na mechi ya JKT hajaanzisha striker hata huyo.
Alianza Mkwala.
Mukwala Haya. Sasa Mukwala alivyoanza alifunga goli. Lakini walivyoingia sababu wengine hawakufunga.
Amefunga.
Kwa hiyo huo ni mpango wa mwalimu. Nimeona kuna watu wanamtukana mpaka golikipa, nimeona kuna watu wanamwongelea maneno ya ovyo mpaka baadhi ya wachezaji, nimeona watu wengine wanamwongelea si Mpanzu. Kwa nini umtoe kwenye reli mchezaji aliyoko kwenye timu yako? Hamna mchezaji ambaye akosei, huo ndio ukweli.
Kwa kiufupi mashabiki wa Simba Shabani?
Wanakosea, yani kuna vitu wanakosea. Na ndio maana sisi tunasema inawezekana umekuja kwenye mpira ukufuata mpira. Kuna vitu vingine umefuata.
Sahihi.
Labda useme upate umaarufu ili watu wakujue. Mimi leo wewe unijue usinijue, shauri yako. Yaani mimi hiyo hainihusu. Sawa, ila nazungumzia ule uhalisia wangu niliokuwa nao. Sasa kama kuna mtu amekuja kwenye mpira ili aongee maneno ya ovyo ili ajulikane, hao watu hao sina ndo wanatukosti.
Unaenda kucheza na Stade Malien ambaye ametoa sare na Esperance de Tunisia. Uone ugumu hapo?
Mechi ngumu, lakini ni nia yetu na malengo yetu kupata matokeo. Na niwaondoe hofu wana Simba. Kama kuna sehemu tulikosea, kuanzia mashabiki, benchi la ufundi na viongozi wetu na wote warekebishe. Mechi hiyo kwetu ni fainali. Tuhakikishe tunapata matokeo then tuwe na pointi 3. Kundi letu bado limekaa tenge. Kwenye timu zote 6, aliyokuwa na pointi 3 ni huyo mmoja. Kuna wengine wana pointi 2, wengine pointi hawana. Kwa hiyo mimi nadhani bado nafasi tunayo na kinachotakiwa kusupport timu yetu ili tuweze kufanya vizuri. Upande wangu binafsi naomba kuwasihi sana wanasimba wenzangu.
Kila mwana Simba atulie kipindi hiki wakati timu yetu imepoteza matokeo. Kiwe kama kipindi ambacho tunachopata matokeo tukapongezana na kusupport timu yetu. Na kipindi hii timu yetu ikishapoteza matokeo, ukiishambulia timu yako ina maana unaishambulia ipotee moja kwa moja. Kama mtoto akirudi shule, ukimpa homework, akikosea, ukizidi kumtukana atapotea moja kwa moja. Ila utakapomfundisha kesho akirudi shule atarudi na majibu mengine mazuri. Sasa kama unamshambulia golikipa, mpaka Yakubu nimeona kaandika mnanitukana nimefanya nini? Golikipa wetu anaongelewa maneno ya ovyo na mashabiki wetu. Hiki kitu cha ovyo, mimi sijawahi kuona hiki kitu. Kwa hiyo mashabiki tujirekebishe na tuhakikishe tunapambana timu yetu ipate matokeo kwenye mechi yetu hapa.
Bwana Shabani, tumeongea mengi sana ya kimichezo. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Nashukuru sana, karibu sana.